Peace, energy people. Mind is everything and everything is mind. Hebu rudia hiyo kauli kwamba akili yetu au mawazo yetu ndicho kila kitu na kila kitu ndio mawazo yetu. Sasa meditation inahusikana vipi na huu msemo? Meditation kama meditation kwenye huu msemo ni kwamba watu wengi tunaishi maisha ambayo hatuja tafakari ama kujitafuta na kujitambua ukubwa wa fikra zetu. Yaani tunaishi bila kutambua ukubwa wa fikra zetu. Ukubwa wa fikra uwe ni ukubwa wa mawazo, ukubwa wa kutafakari, ukubwa wa kuumba, ukubwa wa kutafiti, ukubwa wa kuwa na control na master ya vitu na hali za kimaisha na kadhalika. Kwa wengi tunaishi tukiwa tumetumia kiwango kidogo sana cha nguvu ya mawazo yetu. Elewa hicho na jaribu kutafakari hata wewe binafsi unatumia kiwango gani cha fikra yako, kiwango gani cha uumbaji wa mawazo yako, unatumia kiwango gani cha ukubwa wa mawazo yako ama upana wa mawazo yako. Nikisema mind, chukulia vyote ambavyo vipo kichwani bila kujua bila kutafakari na kujua kwamba haya ni mawazo, hii ni akili, huu ni ufahamu, haya ni maarifa. Hapana, chukulia yote tu tunavyosema akili. Kwa hiyo jitafakari, unatumia akili yako kwa kiwango gani? Sasa meditation inachokuja kufanya ni kukusaidia wewe na mimi kuweza kuibua ama kufufua ile akili katika ukubwa wake, kuleta juu yale maarifa yaliyo ndani yako na ndani yangu, kwa sababu mimi naamini hivi kabisa kwamba ndani yetu sisi kuna maarifa makubwa, kuna nguvu kubwa, kuna uwezo wa kuumba mkubwa, kuna uwezo mpana sana mkubwa wa maajabu sana ambao tunao ndani. Kwa hiyo meditation inakuja kutusaidia kufufua hiyo, kuleta hiyo. Wengine watasema ni nuru ya Mungu juu, wengine watasema ni akili ya Mungu juu, au maarifa juu, ama hekima, ama busara zinakuja juu. Jina lolote lile ambalo utapatia haya maarifa ama huu ugunduzi ni sawa, lakini meditation inakuletea, inakufufulia, inafanya upya akili yako kuanza kufanya kazi katika upana, ukubwa na nuru yake. Ni muhimu sana kulielewa hili kwamba akili yetu ndio kila kitu. Kila kitu ambacho kimeumbwa na mwanadamu kimetumia akili. Kwa uwezo wa kuumba maisha yako unatumia akili yako. Uwezo wa kuumba furaha, akili yako. Kuumba amani, akili yako. Uwezo wa kuumba hekima na maarifa zaidi ni akili yako. Na kinyume chake pia ni kweli. Uwezo wa kufeli ni akili yako. Uwezo wa kushindwa kutengeneza furaha na amani ni akili yako. Uwezo wa kushindwa kujitambua wewe ni nani ni akili yako pia. Uwezo wa umasikini ni akili yako pia. Kwa hiyo matokeo yote ya maisha na uhalisia wote wa maisha na uwepo wote wa kitu kinaitwa mahali inaitwa maisha inategemea akili yetu. Sasa hii akili yako jiulize, je, inakupeleka juu katika hekima, maarifa, busara na baraka za utajiri duniani na utajiri mbinguni? Ama hii akili yako inakurudisha kwenye giza, mateso, huzuni za giza duniani na mbinguni? Majibu unayo wewe. Jitafakari, jichunguze, jifanyie tathmini mwenyewe, halafu ona akili yako inakupeleka wapi. Nimalizie kwa kusema kukosekana kwa ajira ni kukosekana kwa uwezo wa kuumba ajira. Kukosekana kwa amani ni kukosekana kwa uwezo wa fikra zetu kuumba amani katika maisha. Kukosekana kwa maelewano ni kukosekana kwa uwezo wa akili yetu kuumba amani. Kukosekana kwa maendeleo ni kukosekana kwa uwezo wa akili yetu kuleta maendeleo. Kwa hiyo chochote ambacho nahisi kimekosekana katika maisha yako ama katika jamii yako kimetokana na kukosekana kwa huo uwezo wa kuleta suluhisho, kuleta majawabu, kuleta uvumbuzi katika eneo hilo. Meditation ni muhimu sana sana katika kufufua huu uwezo, ukubwa na nuru ya akili yetu ili tuweze kuumba maisha tunayotamani katika mioyo yetu. Peace.